Za dhati kwa Jamhuri ya Watu wa Canada kwa kuona uwepo wa haja ya kusaidia jamii yetu ya Zanzibar na hasa hasa kundi la wanawake katika kutatua matatizo ya kiuchumi na kijamii ili kufikia mafanikio endelevu kupitia shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira ikiwemo misitu ya mikoko. Tunawashukuru sana ndugu zetu hawa kwa leo hii kutukutanisha hapa kwa lengo la kuja kuzindua mradi mpya ambao unajulikana kwa Zanzibar Women Leadership in Adaptation, kwa maana ya kwamba ZanAdapt, ambao una lengo la kuwawezesha wanawake kuwa viongozi katika masuala zima na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi oye! ZanAdapt oye! Wanawake oye! Mradi huu kama tulivyoelezwa, tumepambana mradi wa miaka 2 kama sijakosea, na tunashukuru sana watoto hawa. Balozi hapa alizungumza kwamba wametoa 5.3 billion ili kuona kwamba mradi huu tokea ulipoanza, lakini ameeleza mradi huu kwamba zinafaidisha kundi la wanawake walio wengi na wanaume, jamani, mkiwemo eh? Wanaume oye! Wanaume oye! Wanaume jamani, mmekiri hapo kwamba mmeng'ara kuja hapa, lakini kila mmoja anasema kang'ara kwa sababu ya mwanamke, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo tena eh? Tusheni wanawake tusonge mbele zaidi. Kwa hiyo tunashukuru mradi wetu ambao utafanya kazi ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na kama tulivyoelezwa hapa utagusa shehia nne, ambapo mbili ni kwa Unguja na mbili za Pemba. Tunashukuru sana kwa kuliona hilo, na mradi huu kama tulivyoelezwa kwamba utafaidisha zaidi watu ambao wanaishi pembezoni mwa bahari, na tumeelezwa hapa mambo mengi yamesemwa, lakini kubwa tulichokiambiwa kwamba mradi huu lengo lake hasa ni kuboresha hali ya kiuchumi kwa wanawake na kwa kuwa na mtazamo chanya ya uoto wa asili na kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za watu wa pwani ambazo zipo katika hatari sana ya kuona kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri, na hasa ukiona kwamba tunakata miti ovyo, hatutunzi mazingira yetu vizuri. Kwa mradi huu lengo lake ni kuona unafaidisha hasa wanawake, lakini kurudisha hali ya mazingira yetu, lakini kuona tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi yasilete athari kwa jamii zetu. Na tumeambiwa shughuli kubwa za mradi huu zitakuwa katika swala zima la kuendeleza usawa wa kijinsia, lakini pia kuendeleza kilimo mseto ama kilimo misitu kwa wanawake, lakini vile vile katika kulinda na kuhifadhi miti ya mikoko, kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi mikoko imekuwa inavamiwa sana. Watu wanakata mikoko kwa ajili ya kuni, lakini wengine wanavamia kwa kwenye mikoko pia kuweka makazi yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu sasa wamejenga kwenye mikoko, maana mabondeni wameona hawatoshi, lakini mpaka kwenye mikoko wamekuwa wanajenga. Sisi mwisho tunawatelea na watakuwa samaki, watakuwa kaa, sababu tunajua kule kwenye mikoko angalau tunapata kaa wengi. Hasa kisha kuna watu kule wakakaa wao, labda wao sasa watakuwa wanatambaa tambaa. Lakini kama tulivyoelezwa wananchi wenzangu, mradi huu tuliwapa wengi wanawake, si ndio? Wanawake oye! Kambini oye! Tumeelezwa kwamba mradi huu utatufaidisha sisi wanawake, na bahati njema sana hapa tulipo ni kwamba ni wafaidika wa huu mradi. Hongereni sana wanakambini kwa kufaidika na mradi huu. Lakini nipende kuambia wanawake wenzangu, mradi unakuja kwetu, tuupokeeni, tuutumieni. Fursa imekuja, tutumie fursa hii ili iweze kutufaidisha katika kutunyanyua kiuchumi. Na kwa sababu, kwa nini mradi huu umelenga sisi wanawake? Umetulenga sisi wanawake kwa sababu ndio ambao tulikuwa tunakabiliwa na matatizo mengi ya ukosefu wa usawa wa kijinsia. Ni kwamba tupo wanawake na wanaume, si ndio? Lakini watu wengi wamekuwa wanadhani kwamba mwanamke labda hawezi kufanya chochote, kitu ambacho hakina usahihi wowote. Dr. Samia oye! Nadhani nimeelewa kwa nini nimesema hilo eh? Kwa sababu tunasema kwamba mwanamume ndio kipaumbele kuliko ni mwanamke. Kusomesha mwanamume, mwanamke akae nyumbani apike. Usawa kijinsia hakuwepo. Lakini tunawashukuru viongozi wetu wa nchi, Dr. Mwinyi Na Dr. Samia amekuwa akilisimamia vizuri swala la usawa wa kijinsia, lakini kuja kwa mradi huu nao wa Azania Adapt utasaidia pia katika kuona usawa wa kijinsia unazingatiwa kwa kuona wanawake nao wanajumuishwa vizuri, lakini pia kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia, udhibiti mdogo wa mali kwa wanawake za muda mrefu, hasa kumiliki ardhi, lakini vile vile kutengwa katika soko la ajira na wanawake sasa hivi, lakini tumepunguza sana kwamba wanawake kwa tunaonekana hatujui kusoma wala kuandika, kitu ambacho kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kimeweza kupungua kwa asilimia kubwa. Lakini pia kuwasaidia wanawake ambao wana changamoto ya kipato kidogo. Kwa mradi huu umekuja kusaidia kuona kwamba haya yote ambayo tumezungumza basi yanakuwa positive kwa wanawake na kuona wanawake hawa sasa usawa kijinsia unazingatiwa vizuri, umiliki wa ardhi za muda mrefu au umiliki wa mali za muda mrefu ikiwemo na ardhi kwa wanawake nao unakuwa ni kipaumbele. Lakini vile vile kuongeza kipato chetu kutokana na mradi huu ambao unatufaidisha. Kwa hiyo niombe wanawake wenzangu tuzingatieni hayo na tufuate huu mradi vizuri ili uweze kutufaidisha sisi. Na mradi huu pia jamani, wanawake wenzangu mpo, mradi huu pia utusaidia sisi wanawake, hasa wale ambao wametengwa katika shughuli za kijamii na kiuchumi, basi mradi huu utaweza kuwasaidia. Vile vile wanawake ambao wanapata changamoto ya kumiliki ardhi, kupitia mradi huu nao utasaidia, kwa sababu lengo lake ni katika kuona wanamsimamisha mwanamke katika masuala ya uongozi, kwamba uongozi wenyewe mpaka na huwa kuona kwamba yeye anasimama kwa miguu yake na kumiliki. Na bahati njema, kwa mujibu wa sheria za ardhi ya Zanzibar, hakuna ubaguzi kwenye swala zima la umiliki wa ardhi. Kwa hiyo kama una uwezo ndugu yangu, jitoe, kama kununua nunua, kama serikali za taratibu, omba kwa taratibu za serikali ili na wewe uweze kumiliki cha kwako. Kumiliki oye! Usirudi nyuma ukasema sina pesa. Hapana, ukishakuwa nacho utajua kupata pesa, au sivyo? Mahali unaishi basi jua Mwenyezi Mungu anakufungulia ili uweze kupata na kumudu kufanya shughuli zako na ardhi ulionayo iweze kusaidia kiuchumi. Lakini vile vile utagusa wanawake ambao wametengwa kwenye nyadhifa za uongozi katika utawala wa jamii na maeneo ya kibiashara. Kwa mradi huu lengo pia kuona wanasaidia wanawake wote wa aina hizo. Hivyo basi, wanasema maneno mengi yameshasemwa, mimi sitaki kuzungumza mengi, lakini nataka kuwaambia wananchi wenzangu kwamba mradi huu ambao tunao nyumbani kwetu tuutumieni vizuri ili uweze kutufaidisha. Fursa hii tusiweze kuiacha, na kwa sababu wenzetu hawa wanashirikiana na serikali ya Dr. Mwinyi ambaye yeye ameweka mazingira ya uwezeshi kwa wanawake, ametoa mikopo mingi kwa vikundi vya jasiriamali, wakiwemo kipaumbele kikubwa kwa makundi ya wanawake. Kwa hiyo niombe na fursa hii ya mradi huu wa Azania Adapt tuitumieni vizuri ili iweze kutufaidisha vizuri zaidi na kuona tunafika malengo yetu ya mbali zaidi. Wale ambao watafaidika na mikopo ya serikali watumie, lakini wale ambao watafaidika na mradi huu basi tuweni mradi ili uweze kutunyanyua kiuchumi. Na tunakoelekea sasa, tunakwenda 2025 kesho kutwa, jamani, mwakani Allah akitufikisha, tunataka kuona wanawake wengi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Uongozi oye! Kila ambapo kuna nafasi ya uongozi inatajwa, basi wewe mwanamke simama bega kwa bega kuona unasimamia kwenye nafasi hiyo, na tuhakikishe sasa kwamba katika nafasi zote basi lazima tuweke wagombea wanawake. Wanawake we! Kwa hiyo ndugu zetu wanaume, hatuwapi challenge, ila tunawaambia kaeni tayari, kaeni mkao wa kula. Kama Dr. Samia ameweza, kwa nini tushindwe? Wanawake oye! Watatuweza kweli kushindana nasi? Hata waungane wanaume hao, sisi wanawake jamani, kiboko yao eh? Takwimu za sasa zinatuambia kwamba sisi tuko wengi zaidi ya wanaume. Kwa nini tushindwe kugombea katika kila eneo? Kuanzia ngazi ya udiwani twende sawa, eh? Uwakilishi twende, ubunge, Sogea mbele. Urais tu hapana. Urais tumwachie Dr. Samia na Dr. Mwinyi, hizo ni za kwao wao, lakini zilizobaki tupambane, tupambane kuona tunasimama wima na imara kwenye nyadhifa hizo. Na naomba nimalizie kwamba niwashukuru tena wenzetu balozi wa Canada kwa kuja na mradi huu ambao tumeambiwa utafaidisha wanawake, no, utawafaidisha watu wasiopungua 20,000, lakini 80% watakuwa ni wanawake. Si mmeipata hiyo eh? Alafu hapo kuna 20% nilikuwa namuuliza kwa balozi. Sasa balozi, 20% inaenda kwa nani? Akaniambia for the groups, special groups and things like. Hasa akienda kwenye hizo grupu nyingine jamani, si tunagusa makundi. Akisema anagusa kundi la vijana, vijana kuna jinsia mbili, si ndio? Kuna vijana wanawake na vijana wanaume. Tukisema tunakwenda kwenye makundi maalum, kwenye mahitaji maalum, tunakuta pia wanawake na wanaume. Tukisema tunafaidisha kwa wazee, kuna wazee wanawake na wazee wanaume. Tunatoka wapi kwa wanawake? Kwa hiyo 80% na 20% tunagawana pasu kwa pasu, au sio? Pasu kwa pasu, oye! Kwa hiyo sisi tunajikuta tuna 90% wanawake, alafu 10 ndio kwao. Si hali halisi jamani? Wanaume mnalo hapo la kusema? Yaani kama ni finyange finyange hivi, wanawake oye! Ila msijali, ndio hali halisi na ndipo ambapo itakwenda. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba naomba niwaambie wenzetu hawa wa Community Forest Pemba, lakini na balozi wa Canada, Community Forest International, kwamba sisi serikali tumefarajika kuona mradi huu unakuja kuwafaidisha wananchi wetu wa Zanzibar. Tutaungana nanyi bega kwa bega kuhakikisha malengo mradi huu yanafikiwa vizuri. Ila niombe, sheria nne imesema tunafanya, lakini kwa hali tulionayo sasa sheria nne ni kidogo sana, na ukizingatia kwamba Zanzibar imezungukwa na bahari pande zake zote nne, si ndivyo? Ukienda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote kuna nini? Bahari. Na maana tuna watu wengi ambao wamezungukwa na bahari. Kwa hiyo niwaombe sana mulifikirie katika kuona ama tunaongeza sheria nyingine au tunafaidisha walengwa kutoka 20,000 kuongezeka kuwa wengi zaidi. Na His Excellency is here. Your Excellency, I hope you understand well. Anatafsiri lakini anasikia eh? Na mimi napenda kuongea lugha mama yangu ili nijifarague. Ila na imani kwamba anakutafsiria vizuri. Naomba, you said that just we have 5.3 billion, but I think there is a time to increase this amount, maybe from 5.3, then it could be 6 or whatsoever. Lakini nadhani amenielewa, maana anacheka. Kwa kucheka maanake tunasema amefahamu Kiswahili, ndio? Kwa naomba sana Mheshimiwa Balozi, naomba hili ni ombi la serikali na serikali tena kutoka kwenye wizara ambayo inasimamia maendeleo ya wanawake, basi ni kwamba wanawake takwimu za sensa, wanawake sisi tuko wengi kulikoni wanaume. Zanzibar watu wetu ni milioni 1.8, lakini kwenye milioni 1.8, 51% are women. So it means our number is big. So we have to think and we have to rethink about it.